Mchungaji, uko mzima Pastor Boniface Makanda?
Naam. Sijambo nashukuru, sijambo nashukuru.
Asante sana.
Naam.
Unajua nimekuwa nikipitia pitia ujumbe kwa Facebook yangu, kwa pages zangu.
Yes. Naam, naam.
Na kuna familia ambazo zinaumia.
Mhm.
Kuna watu wawili, kuna familia ambazo zinaumia, kuna pia mabwana ambao pia wanaumia, na ni kwa sababu ya mama nyumbani.
Mhm. Mhm.
Sijui mama ameokoka sana.
Ah.
Nataka leo uzungumze hili wewe kama mchungaji, kwa sababu najua uko na kina mama kanisani na ni mafunzo ambayo unapatiana pale kanisani.
Mhm. Naam. Mhm. Mm.
Wakati ambapo mama sijui kama ni kuokoka sana ama amekuwa mroho sana.
Mm. Mhm.
Number one, tutaongea number one. Number one ndio hii. Number one, hashughulikii mume wake.
Mm. Ashughulikii mume wake.
Hashughulikii mume wake. So mume yuko hapa anauliza Eva, huyu mama saa zote ni maombi.
Mhm. Mm. Maombi.
Ni maombi. Amekuwa spiritual sana mpaka kwa kitanda maombi, maombi, maombi.
Ngoja, amepeleka maombi mpaka bedroom.
Amepeleka mpaka maombi bedroom, unanipata?
Mm. Mhm.
So kila kitu tu imekuwa sasa ni maombi, imekuwa ni maombi, maono, maono, ninaota hivi, naota hivi.
Mhm.
Haya, kwanza isikupate wakati ambapo pia nafunga. Amefunga mpaka masuala ya pale bedroom amefunga. Sasa unapata mara nyingi ni zile ambapo amefunga. Kwa hivyo mume anauliza, sasa mimi nifanye namna gani?
Mhm. Naam. Mm.
Huyu mke wangu amekuwa mroho sana. Ni mambo tu ya dini, ni mambo ya dini ya maombi, niko kwa maombi, niko mlimani, ninafunga, usiniguze, ninafunga.
Mm.
Bwana afanye nini sasa? Hii ni kuokoka gani? Ama tumeokoka sana?
Hii sitaki kutumia lugha ya kwamba ujinga umeingia kanisani, lakini ni maswala ambayo kwa kweli yana matatizo, yana matatizo mbaya sana, na ingebidi watu waelewe hivi, unapoanza mambo ya uhusiano kati yako Mungu na kazi na huduma, wewe na Mungu uhusiano wako unakuwa jambo la kwanza, alafu familia inakuja ya pili, huduma unakuwa watatu.
Yana matatizo mchungaji.
Usichukue ukasacrifice familia kwa expense ya ukiroho ambao hauna faida. Kuongea in tongues, ongea in tongues kwa sitting room. Ukifika kwa bedroom, ongea lugha ya bedroom, not lugha ya tongues tena. Na vitu hivi unapata sasa, na mama bado unapata amekuwa hivyo katika kufunga na amekuja mdomo kali. Kuna mama mmoja ambaye alikuja siku nyingine kanisani, kila wakati alikuwa anapigwa na bwanake, anapigwa na bwanake, anapigwa na bwanake kwa sababu ya hizo tabia. Maana kila wakati anajifanya mama. Sasa alikuwa anakuja kila wakati, "Pastor, niombee, shida ni bwanangu ananipiga, hataki nikuje kanisani, nini bla bla." Nikawaza nini naendelea na huyu mama. Kitu Roho wa Mungu akaniambia huyu mama kuna uwezekano ana shida fulani ambapo itabidi wewe deal nayo. Nikauliza mama, nikamwambia mama, kuanzia leo nakupa hii chupa ya maji na haya maji ni matakatifu, nimeyatakasa. Enda na hii chupa ya maji nyumbani. Bwanako akija nyumbani kesho, leo, kunywa tu maji kidogo, weke kwa mdomo, usiteme na usimeze. Akiongea, fanya kazi yako yote umalize. Kisha baadaye uone itakuwa namna gani. Mama akaenda akafanya hivyo. Alipokaa hivyo akakaa hivyo akakaa hivyo, siku hiyo hakupigwa. Siku ya pili hakupigwa, siku ya tatu hakupigwa. Baada ya wiki mzima maji ikawa imeisha. Akakuja kwangu mbio, "Pastor, hey, maji yangu ile maji ulinipatia maji ya baraka imeisha. Nipatie maji mengine." Nikamwambia mama, sikiza. Nimepata kujua shida yako haikuwa ni maji. Hiyo maji nilikupatia ilikuwa ni maji ya kawaida. Shida yako ilikuwa ni mdomo na kutojua.
Mdomo.
Sasa uliponyamaza ukakataa kutoa kiherehere, ndio bwana yako akakupiga. Kuanzia leo jua ya kwamba bwana yako ni priority kwako vile ambavyo Mungu ni priority.
Ndio.
Kwa hivyo tunza familia yako kabla hujaenda kanisani. Tangu wakati hiyo swala ikaisha.
Ikaisha hivyo.
Ikaisha hivyo.
Because sasa utapata ya kwamba ameleta mdomo mwingi, ameleta mdomo mwingi, ameleta uroho mwingi. By the way, pale kitandani kunafaa kuwa na uroho?
Pale kitandani. Pale kitandani, bedroom ni mahali pa kulala na mahali pa kutoka.
Hakuna uroho pale.
Hakuna mahali pa uroho pale. Uroho muache kwa fellowship ya watu wote pale sitting room. Ukiingia kule, nikwambia saizi tuko na watoto, lakini kama una watoto, unajua sometimes also after you marry you also need to start redating again the same same person. Kwa hivyo once in a while ukipata mahali watoto wanaweza kwenda kutembea, wacha watoto waende kutembea. Wakishaenda kutembea, sasa maombi mnamaliza devotion kwa sitting room, hata nguo mnatupa huko, mnatembea kwa bed, kwa room zenu zote mkiwa uchi, mkifanya mambo yenu huko. It's very healthy and it's a blessing as well.
It's a blessing.
It's a blessing. Kwa hivyo mama, hata kama unajifanya umeokoka sana, unaongea kwa ndimi kama tractor 24 hours, that is your husband. Na Biblia inasema ya kwamba mume wako ndiye ana nguvu juu ya mwili wako na wewe ndio una nguvu juu ya mwili wako.
Yeah.
Kwa hivyo acha kuongea na mzee ndimi, hakuna mtafsiri hapo.
Yeah. Sawa mchungaji.
Asante sana.